Hivi umewahi kujiuliza kwa nini mshahara wako unaisha hata kabla mwezi haujaisha? Labda umekuwa ukiona haiwezekani kuishi kwa mshahara mdogo na bado ukajenga maisha yenye utajiri. Lakini ukweli ni kwamba sio lazima uwe na mshahara mkubwa ili kuanza safari ya kifedha yenye mafanikio. Leo nitakuonyesha hatua rahisi kabisa na za vitendo zitakazokusaidia kutoka kwenye mshahara mdogo na kuanza kujenga utajiri kidogo kidogo na hatua kwa hatua. Watu wengi wanaishi kwenye mzunguko huu: pata mshahara, lipa bili, maliza pesa, kopa, subiri mshahara mwingine uingie tena. Huu mzunguko unachosha na unakufanya uamini kwamba huwezi kusonga mbele. Gharama za maisha zinapanda, mshahara unabaki pale pale, na mara nyingi tunakosa mpango wa kifedha. Tatizo si mshahara mdogo peke yake. Tatizo kubwa zaidi ni kutokuwa na mpango wa kutumia na kuongeza kile kidogo tulichonacho ili kiweze kuongezeka na kutupelekea kwenye uhuru wa kifedha. Sasa hebu tuangalie hatua za kuchukua ili kuweza kutumia mshahara mdogo kujenga utajiri. Hatua ya kwanza ni hii: badilisha mtazamo wa kifedha. Kwanza kabisa, acha kuamini kuwa mshahara mdogo ni hukumu ya maisha. Utajiri kuanzia kichwani. Watu wengi wenye mafanikio walitoka kwenye mishahara midogo, lakini waliona mshahara kama mtaji tu wa kuanzia na sio kikwazo. Hatua ya pili ni hii: panga bajeti yenye nidhamu. Bajeti ni ramani ya kifedha. Andika mapato yako yote na gharama zako zote. Jiulize, ni matumizi yapi si ya lazima? Kwa mfano, labda kila siku natumia shilingi 3,000 kwa ajili ya kahawa. Kwa mwezi ni zaidi ya 90,000. Fedha hiyo unaweza kuiwekeza au kuiweka akiba kwa ajili ya maisha yako ya baadaye. Bajeti inakupa macho ya kuona ni wapi pesa zako zinapotea. Na njia rahisi ya kuweka bajeti ni kutumia mfumo wa 50, 30, 20. Maana ni kwamba 50% ni matumizi ya lazima, kwa mfano chakula, usafiri, kodi ya nyumba na mambo mengine yote ambayo bila hayo maisha hayawezi kuendelea. Lakini 30% ni matumizi yasiyokuwa ya lazima. Kwa mfano kwenda kwenye burudani na mambo mengine ambayo unaona kabisa kwamba haya sio ya lazima, unayatengea 30%. Na 20% kwa ajili ya akiba na uwekezaji. Na tunapendekeza ya kwamba 20% itengwe kwanza kabla ya matumizi mengine yote. Kwa hiyo tenga 20% kwa ajili ya kuwekeza na kuweka akiba, pesa ambayo utakapoiwekeza itaendelea kukuzalishia na kukusaidia kuendelea polepole kuelekea kwenye uhuru wa kifedha. Na pia 30% ambayo ni ya matumizi yasiyokuwa ya lazima, unaweza pia na yenyewe ukaipunguza ukaongezea kwenye ile 20% ya investment au uwekezaji ili kukuza kiwango chako cha uwekezaji. Hatua ya tatu ni hii: ongeza vyanzo vya kipato. Hakuna mtu aliyewahi kujenga utajiri kwa kutegemea mshahara mmoja tu. Tafuta njia ya kuongeza kipato. Kwa mfano, unaweza kuanza biashara ndogo mtandaoni, unaweza kutumia ujuzi wako kufanya freelancing kama kuandika, kutafsiri, graphics au kufundisha mtandaoni, au hata kazi ndogo za muda mfupi jioni au weekend. Hata kipato cha ziada cha 50,000 au 100,000 kwa mwezi kinaweza kuleta tofauti kubwa. Hatua ya nne ni hii: wekeza mapema hata kama ni kidogo kidogo. Wengi huwa wanasema ya kwamba nitawekeza nikishapata mshahara mkubwa, lakini ukweli ni kwamba ukisubiri mshahara mkubwa hautawekeza kamwe.
Anza na kidogo ulichonacho. Fungua akaunti ya akiba, anzisha mfuko wa dharura, chunguza uwekezaji mdogo kama hisa au vikundi vya uwekezaji au UTT AMIS. Wekeza. Sio kiasi kikubwa kinachokujenga, ni nidhamu ya kuwekeza mara kwa mara. Hatua ya tano ni hii: jifunze kila wakati. Elimu ya kifedha ndiyo silaha kuu. Soma vitabu, sikiliza podcast, angalia video kuhusu fedha. Kila kitu unachojifunza kitakusaidia kufanya maamuzi bora zaidi. Kumbuka, kadri unavyoongeza maarifa yako ndivyo unavyoongeza nafasi zako za kupata kipato kikubwa zaidi. Sasa napokuwa nikaribia mwisho wa video hii, naomba nikupatie kazi hii. Kaa chini, andika bajeti yako ya mwezi huu. Angalia ni matumizi gani unaweza kukata na ni kiasi gani unaweza kuweka akiba, hata kama ni shilingi 5,000 pekee. Na kwa kila mwezi unaofuata, ongeza hatua nyingine, labda kuwa na kipato cha ziada au kuwekeza kidogo kidogo. Hiyo ndiyo mwanzo wa safari yako ya kutoka kwenye mshahara mdogo hadi kujenga utajiri. Kumbuka, utajiri sio jambo la bahati, ni matokeo ya maamuzi madogo unayoyafanya kila siku. Kama video hii imekusaidia, bonyeza like, jisajili kwenye channel hii na share na marafiki zako ili wote tujifunze namna ya kuondokana na mshahara mdogo na kuanza safari ya kifedha yenye uhuru. Tutaonana kwenye video inayofuata.